Naam, watu wanane, miongoni mwao mama mjamzito, ni miongoni mwa waliookolewa kutoka eneo lililokuwa limejaa maji katika kaunti ya Machakos.
Wanane hao waliokesha usiku wa Alhamisi wakizungukwa hali ya kaunti ya Machakos.
Wakati huo huo, serikali na wahisani wanaendelea na shughuli ya utoaji msaada wa chakula na bidhaa nyingine za kimsingi kwa waathiriwa wa mafuriko ambao kufikia sasa wamesababisha vifo vya watu 210 huku wengine 33,100 wakipoteza makao yao.
Mafuriko yameendelea kusababisha mahangaiko katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku idadi ya watu walioangamia ikifikia 210 na familia 33,100 kuathirika kulingana na takwimu za serikali. Watu wanane akiwemo mama mjamzito waliponea chupuchupu wakati walipookolewa kwa ndege katika sehemu ambapo walizingirwa na mafuriko katika eneo la Kabaa, kaunti ya Machakos. Gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti amewataka wakazi wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko mara kwa mara kuhamia maeneo salama ili kuepusha vifo.
Kama hawana mali ya kukaa, tuwatafutie mali hata wao wakae for one month mpaka maji iende chini mpaka warudi huko.
Katika sehemu ya Kwamaiko huko Githunguri, kaunti ya Kiambu, kanisa hili halikusazwa na mafuriko. Askofu John Chege Mwaura alilazimika kukatiza maombi na kukimbilia usalama wake.
Breathers za upande mmoja zilikuwa zinatoa maji upande wa chini sana, na katika hali ya kutoa maji nikaanza kuona kuna hali ya mtingiziko na juu kukaanza pia kutoka maji, na mara moja kuta ikaweza kugongwa na ikaanguka chini.
Na shirika la Action Aid Kenya limetoa wito wa misaada ya kibinadamu kwa waathiriwa mafuriko, huku likitoa vyakula kwa waathiriwa 300 katika eneo la Kamukunji, kaunti ya Nairobi. Serikali pia imepigwa jeki baada ya kupokea tani 40 za vyakula kutoka kwa serikali ya muungano wa milki za Kiarabu. Vyakula hivyo ni pamoja na mafuta ya kupikia, mchele, maziwa ya unga na sukari miongoni mwa vyakula vingine.
Na tunashukuru sana watu wa KRA kwa sababu wamepeana idhini, kwa sababu there is also a process of clearing, but wamepeana idhini ya kwamba tunaweza chukua na waendelee na process ya clearance.
Mama wa Taifa Rachel Ruto pia ametoa misaada ya chakula kwa waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu.
Najua kwamba Mungu atatusaidia. Kenya ni nchi ambayo inamcha Mungu, viongozi wanamcha Mungu, na hii shida ya mafuriko inaenda kuisha.
Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga na baraza la wazee la Kikuyu wametoa misaada ya vyakula na mavazi kwa manusura wa mkasa wa bwawa huko Mai Mahiu. Tilio Marco nikiripotia Darubini.